Ukiugua ukiwa mtu mzima, mwingine anakuambia afadhali nimekuwa mtu mzima. Nilienda kwenye mazishi mahali, mama mzazi wa watu fulani tulioenda kuwasindikiza kule, analia kwa Mungu kwa sababu kazika binti yake. Alafu anamwambia Mungu, kwa nini hukunichukua mimi? Nimeshakuwa mzee, nimeshakuwa mtu mzima. Huo ugonjwa si ungekuja kwangu, ningekuwa na uwezo wa kuchukua, ningeuchukua ili mtoto wangu aishi. Ndio amekuwa maisha yake yanachanua tu, ndio ameolewa tu, unamchukuaje sasa hivi alafu umeniacha mimi? Kuna namna fulani ya kuona mzigo wa ugonjwa kwa kijana ni mzito na unatia hasara kuliko mzee. Na mimi nataka nikueleze hili juu ya uzito unaokuwepo kwenye umri ulio nao. Na inapofika pia kwenye maamuzi ni hivyo hivyo. Daudi ukisoma kwenye Samueli wa pili, ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utaona Daudi alijitengenezea mahusiano na Mungu ya ajabu sana. Alikuwa hafanyi kitu bila kumuuliza Mungu, na akifanya kitu kwa kichwa kichwa mara nyingi alikuwa anakosea. Anauliza swali la pili, ni upandie mji gani? Mungu anamjibu Hebron. Akaenda Hebron. Cheki. Hebron ndipo alipokutana na wale wazee wakampaka mafuta kwa mfalme juu ya Yuda. Baada ya miaka 7 wazee wakaja wakampaka mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Hebron. Lakini alijuaje Hebron? Alikuwa na utulivu wa kutosha wa kumuuliza Mungu cha kufanya. Mara nyingi sana hatuna utulivu ndani wa kumuuliza Mungu kwa sababu tunafikiri tunajua kila kitu. Tunafikiri tunajua njia, tunafikiri tunajua hatua. Na kwa sababu hiyo tukikwama ndio tunarudi kwa Mungu. Asante Yesu, tukirudi bado anatupokea na kuturekebisha. Lakini unaweza ukapunguza hizo gharama kwa kwenda kwanza mbele za Mungu na kuwa na utulivu wa kumuuliza Mungu juu ya maamuzi yako, ili maamuzi yako yasimame katika uongozi wa Bwana. Cheki vijana ambao wanataka kuoa au kuolewa. Anapata mtu ndipo anamuuliza Bwana, ndiye huyu wa kwako? Unatakiwa kumuuliza Mungu kabla. Sasa sikwambii ukimpata kumuuliza ni vibaya, lakini inawezekana umekwisha mpata, mmeshakuwa na mahusiano ya karibu ambayo sasa hata kumwacha unamuonea huruma. Na kwa sababu unamuonea huruma, nafsi inaingia kati na kuanza kufikiri nikimwacha atajisikia vibaya, ukimwacha kama vile hatapata mtu mwingine kabisa. Mtu asije akakudanganya ya kwamba pasipo wewe mimi siwezi kuishi. Si kweli. Hallelujah. Kwa sababu Biblia inasema katika Yesu tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Hallelujah. Kwa hiyo kama una Yesu, kama huna boyfriend bado utaishi. Kama una Yesu na huna girlfriend utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwa na utulivu mbele za Bwana. Haijalishi umewapanga wanne watano, kusema Mungu hawa watano nichagulie mmoja. Moyo wako uwe na utayari. Mungu akisema hakuna hata mmoja, moyo wako uwe tayari kupokea. Haleluya. Lakini unaweza ukamwambia Mungu, huwezi kujua hawa watano nimewasubiri miaka mingi sana mpaka wamefikia watano, imenigharimu na wameanza kuniacha niacha. Naona mwingine hata ana wiki nzima hata message hajaniandikia. Jifunze kuomba kwa Bwana. Tathmini maisha yako. Je, utakapokaa na huyo mtu, Mungu anakuonyesha faida, anakuonyesha hasara? Mara nyingi Mungu anajibu na watu kwa njia ya ndoto na hawaelewi, au wanadhani hawaelewi, au wanajifanya hawaelewi wakati wameelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jifunze mahali pa kwenda. Saa ingine tunapopata mialiko ya kwenda sehemu mbalimbali, usije ukafikiri tunatumia tu zile barua na kuomba peke yake. Tunamuuliza Mungu mapema. Mungu, mwaka huu unataka tupandie miji gani? Una huduma gani ambazo unataka tuzifanye mwaka huu? Tunaenda mbele ya uso wa Bwana, alafu Mungu anatueleza ni wapi, lini. Na usije ukafikiri ni kitu chepesi. Kinaweza kuchukua miezi na miezi ukiomba, ukiweka kimoja baada ya kingine. Lakini mtu anaweza akakuletea barua mwezi mmoja kabla, anataka ujibu. Kama Mungu alishakusemesha, hicho ni kitu kingine, maana utasema Mungu alishanisemesha kabla. Lakini kama hakukusemesha, usijaribu kuweka pressure, kwa sababu hivi vitu haviendi tu kwa sababu watu wapo. Jifunze kuomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maamuzi yako yanaweza yakasumbuliwa na pressure iliyoko ya kutizama mahali pa kwenda kwa sababu unaona ni pazuri au mji ni mzuri. Lakini pia maamuzi yako yanaweza kusumbuliwa na marafiki ulionao, na kwa sababu hiyo kuna vitu vingine unapata shida kuamua. Kuna vijana wengi sana wanaoogopa kuokoka na kusimama ndani ya Yesu kwa sababu ya marafiki walionao. Kama una rafiki hampendi Yesu wako, mweke pembeni. Endelea kukua katika Yesu, alafu ukishatengeneza msuli wa kutosha, mtembelee na yeye mvue kwa ndoana aweze kuja kwa Yesu. Hallelujah. Maana ukiendelea kukaa naye wakati wewe uko dhaifu, huwezi kujua amebeba kitu gani. Anaweza akakukandamiza kwenye imani yako, ukajikuta umerudi upande ule na ukaacha kutembea pamoja na Yesu. Marafiki wa kuchunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Biblia inasema mwili unaweza kuwa kikwazo. Mwili unaweza kuwa kikwazo. Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 41. Mathayo 26 mstari wa 41 unasemaje? Kesheni muombe. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kesheni muombe. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Biblia haituambii mwili ulikuwa na mtesaji Yesu, lakini amekiri kwamba mwili ulikuwa unamsumbua asisimame kwenye mapenzi ya Mungu. Unasema unajuaje? Kaangalie maombi aliyoomba Getsemani, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, maanake ikiwezekana nisipite msalabani. Na yeye amesema, anayesema hivyo ni mwili wake, na alijua ili aweze kuvuka hapo lazima akae kwenye maombi. Akaenda kuzungumza na wanafunzi wake watatu, hamkukesha pamoja nami angalau saa moja? Maana yake wale watatu Mungu alikuwa amewapa, amempa kwa ajili ya kumwombea ili asimame katika maamuzi ya Mungu. Alipopanda kwenye mlima akageuka sura, Eliya na Musa wakatokea wakimtia moyo kwa ajili ya safari yatakayokuwa nayo Yerusalemu. Ilikuwa ni kwa sababu hiyo, kwa sababu tangu wakati huo anafanya huduma, anakemea mapepo, mapepo yanatoka, anahubiri neno la Bwana, lakini moyoni mwake mwili unamwambia msalabani no. Akapanda mlimani kuomba, akabadilika sura, upako ukashuka mkubwa na nguo zake zikametameta, lakini ameteremka ule mlima, moyo wake haujabadilika. Unaweza kuwa una upako juu yako, lakini ndani yako unataka kufanya mapenzi ambayo si ya Mungu. Unaweza ukadondokewa na nguvu nyingi ukaanguka chini na ukatoka hivyo hivyo, kama wale askari waliokuja kumkamata Yesu wakati Yuda amemtambulisha Yesu. Yesu aliposema mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti asema ni mimi. Biblia inasema wakaanguka chini wote. Walipoamka bado wana moyo ule ule wa kumsaliti, wakamfunga. Usije ukafikiri kila mtu anayeanguka na upako anatoka amebadilika. Uso wake unaweza kung'aa, lakini moyo wake bado umeshikilia msimamo wake wa zamani. Kuna hatua fulani ambayo unatakiwa kwenda nayo ya kuomba mpaka uhakikishe kwamba ndani yako kumebadilika ili uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kukupa mifano mingi, lakini cheki, ukisoma kitabu cha Wagalatia, unaona shida nyingine ambayo inaweza kukukwamisha kutembea kwenye mpango wa Mungu, nayo ni dini yako au mapokeo ya dini yako. Ukienda kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, Wagalatia 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Paulo anawaandikia, nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga? Kosa lao walianza katika roho, ghafla njiani wanaenda kimwili. Badala ya kushikilia neema ya Mungu, wanashikilia mapokeo ya dini yao. Sikwambii kila mapokeo ni mabaya. Cheki kama yanasimama sawa sawa na neno la Bwana. Na ukienda kwenye Galatia 4:19 unaona Paulo akiweka jibu lake, vitoto vyangu ambao ninawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Akitaka tujue ya kwamba pamoja na kwamba unaweza ukawapa neno, lakini ndani kunahitaji kuchimbuliwa, kuchimbuliwa, kwa sababu kuna ardhi ambayo ndani yake iko kama mwamba. Kuna ardhi ambayo ndani yake imeota na miba. Ukipanda mbegu hazizai. Na kuna ardhi tifutifu. Na maombi yanasaidia kutifua moyo wako, kae mahali ambapo unaweza ukapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana saa nyingine tunakuwa na watu wengi sana wanaokoka, hawakui katika Yesu, wanakuwa katika dini zao. Na wanapokuwa kwenye dini zao, kuna namna fulani vitu vya Yesu wanapumbazwa, hawaoni. Na hivi ambavyo si vya Yesu wanafikiri vya Yesu. Hawezi kuuliza maswali kwa sababu hawana ujasiri wa kutafuta neno wao wenyewe. Wamejifunga kiasi ambacho badala ya kumtegemea Yesu wanategemea watumishi kama mimi. Hawajui ya kwamba tunafahamu kwa sehemu. Ndivyo Biblia ilivyoweka. Hakuna mtu kwenye sakramenti aliyepewa mkate mzima. Wote tumepewa kipande kipande. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua kila kitu ndani ya Biblia. Haijalishi una mtumishi unayemheshimu kiasi gani, hajui kila kitu. Anafahamu kipande tu ambacho Mungu kampa. Kwa lazima ndani ya moyo wako kuwe na heshima ya kuweza kupokea watumishi wengine, lakini pia uwe na neno la kutosha la kukusaidia kupima, kama vile wale watu wa Beroya, ili kuona kama kile tunachosema kwenye madhabahu ndivyo kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini niseme tu jambo lingine, wazazi wako pia wanaweza kuwa kikwazo. Zaburi ya 78 ule mstari wa 70 na 71. Zaburi ya 78, 70 na 71 inasemaje? Inazungumza juu ya Daudi. Inasema Mungu alimfuata huko alikokuwa, alimtoa kuwa mchungaji wa kondoo wa babake na kumfanya kuwa mchungaji wa nyumba ya Yakobo. Wazazi wake walimpangia kuchunga kondoo. Mungu alimpangia kuchunga wana wa Israeli. Na kwa sababu hiyo wazazi wake walimtengenezea mazingira mazuri ya kubaki nyumbani, wakati kaka zake na ndugu zake wakienda shughuli mbalimbali. Wao ndani yao walikuwa wanajua huyu ni mchungaji. Hawakwenda hatua ya pili kuuliza ni mchungaji wa kitu gani. Wakaona kwa sababu wao wana kondoo, basi wakajua ya kwamba Mungu anataka awe mchungaji wa kondoo. Wakampachika kazi ya kuwa mchungaji wa kondoo. Kumbe Mungu amemtengenezea kazi iliyo kubwa zaidi. Ilibidi Mungu ajitengenezee mazingira yeye mwenyewe ya kumfuata huko nyumbani. Hata Samuel alipofika nyumbani kwa Yese kufanya ibada, baba hakumuita Daudi kwa sababu Daudi tayari alikuwa na kazi ya mchungaji wa kondoo. Kwa hiyo hata kwenye ibada hakuitwa. Heshima yake haikuwa kubwa sana. Wakafanya ibada pale. Hata Samuel alitaka kukosea. Kama Mungu asingesema sio huyo, simpake mafuta, sio huyo, simpake mafuta. Wakaisha wote. Akauliza hakuna mtu mwingine? Sema yuko Daudi lakini anachunga kondoo. Sema atuli mpaka amekuja. Atuli mpaka amekuja. Akatafuta Daudi. Anashangaa tu kwamba ameitwa mapema kurudisha kondoo. Kufika pale anashangaa watu wote wamekaa wamenyong'onyea, kwa sababu kila aliyetaka kupakwa mafuta kakataliwa. Kila aliyetaka kupakwa mafuta amekataliwa. Anashangaa ndugu zake wanamtizama kwa jicho la hasira na hajui ni kitu gani, na wanamwombea na yeye asipate. Ghafla Roho Mtakatifu akamwambia Samuel, ni huyo, paka mafuta. Akampaka mafuta, na maandiko yanasema Roho Mungu alimshukia kwa nguvu tangu saa hiyo. Maisha yake yalibadilika kabisa. Usinikasirikie kijana, usinikasirikie mzazi. Saa nyingine tunajikuta hatujui namna ya kuomba kwa ajili ya watoto, kiasi ambacho tunawatengenezea maisha na kazi za kufanya ambazo Mungu hakuwaitia.
Na tunajikuta tumeinvest sana juu yao, alafu baadaye ghafla wanabadilika na unaona investment yako yote kama vile umepoteza. Maana unakuta ghafla wanaendea jambo lingine ambalo ni tofauti kabisa kuliko lile ambalo ulikuwa umekusudia na umewekeza. Na ndio maana ni vizuri kuomba kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alipokuwa ananifundisha hili na akanipa ile Warumi 8:26, 27 na 28, imenisaidia sana kuomba. Na tunaenda kukuombea ujazo wa Roho Mtakatifu sahihi. Ujazo wa Roho Mtakatifu hapa, zungumze kwa lugha mpya ili upate kuomba kwa kunena kwa lugha. Itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ule mstari wa 26 wa Warumi 8 unazungumzia kadhalika kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Sio kwamba hatuombi, tunaomba, lakini sivyo itupasavyo. Roho mwenyewe hutuombea. Sasa cheki, udhaifu maana yake mapungufu ulionayo kufuatana na Mungu anavyotazama, yanayokufanya usimzalie Mungu matunda sawa sawa na kiwango alichokusudia. Mungu anaita udhaifu. Nimekuwekea tafsiri iliyo nyepesi, kwa sababu saa nyingine Mungu anakuambia una upungufu, wewe unasema no, mimi niko vizuri, mimi niko vizuri. Kwa hiyo udhaifu unaozungumzwa hapa huwezi kupima wewe. Roho Mtakatifu anajua kupima udhaifu ulionao, na udhaifu mmojawapo ni kutokujua kuomba jinsi ikupasavyo. Lakini Roho Mtakatifu atakuombea ndani yako, atakusaidia kuomba ndani yako. Ule mstari wa 27 unazungumzia jinsi Roho anavyojua nia ya Mungu ilivyo. Umeandikwa kwa namna ngumu kidogo kwa Kiswahili, lakini maandiko yanasema Roho mwenyewe huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mstari wa 26 ni Roho Mtakatifu kukusaidia wewe. Mstari wa 27 ni Roho Mtakatifu.